بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال أبو بكر الآجري رحمه الله تعالى: إن قال قائل: إن كان رجل قد علمه الله عز وجل علما فجاءه رجل يسأله عن مسألة في الدين ينازعه ويخاصمه، ترى له أن يناظره حتى تثبت عليه الحجة ويرد عليه قوله. قيل له: هذا الذي نهينا عنه وهو الذي حذرناه من تقدم من أئمة المسلمين. Tunaendelea katika kuelezea risala hii Lammu Durar al-Manthur min al-Qawl al-Ma'thur fi al-I'tiqadi was-Sunnah, kitabu kinachoelezea mengi katika manhaj ya ahli sunnati wal jamaa. Amesema Abu Bakr al-Ajurri rahimahullah, in qala qail, akisema msemaji, akiuliza muulizaji, in kana rajulun qad allamahu Allahu azza wa jalla ilma, ikiwa kuna mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemfundisha ilmu hii ya dini, fajaahu rajulun yas'aluhu an mas'alatin fi ddin, akaja mtu mmoja kumuuliza mas'ala fulani katika dini, yunazi'uhu wa yukhasimuhu, anajadiliana naye na kuhasimiana naye kuhusu mas'ala hayo. Tara lahu an yunadhirahu hatta tathbuta alayhi alhujja, je, unaonelea amfanyie mujadala, ajadiliane naye mpaka ithibiti juu yake hujja, wayaruddu alayhi qawlahu, na ayarudi maneno yake. Qila lahu, akaambiwa, hadha alladhi nuhina anhu, hili ndilo tulilokatazwa nalo. Hadha alladhi nuhina anhu, hili ndilo tulilokatazwa. Wa huwa alladhi hadharanahu man taqaddama min a'immati almuslimin, hili ndilo ambalo wametutahadharisha nalo wale waliotangulia katika maimamu wa Waislamu, wametutahadharisha na jambo hili la kujadiliana. Wa huwa alladhi hadharanahu man taqaddama min a'immati almuslimin, na hili ndilo ambalo wametutahadharisha nalo wale waliotangulia katika maimamu wa Waislamu. Na tumesoma huko nyuma kwamba mambo ya mijadala katika manhaj hayapo. Fa in qala qailun, akisema msemaji, famadha nasna'u, tufanye nini? Qila lahu, ataambiwa, in kana alladhi yas'aluka mas'alatahu, in kana alladhi yas'aluka mas'alatahu, akiwa huyo ambaye anakuulizia mas'ala yake, mustarshidun ila tariqil haqi, yeye anataka kwenye njia ya haki, anataka aongozwe njia ya haki, la munadhara, hataki mjadala. Huyo anayekuulizia mas'ala anataka mas'ala mustarshidun ila tariqil haqi, anataka kuongozwa kwenye njia ya haki, umwelezee ili afuate njia ya haki. La munadhara, hataki munadhara. Fa arshiduhu, muongoze, biarshadi ma yakunu min albayan, muongoze ule muongozo ambao utakuwa ni mzuri zaidi katika bayana hiyo, bililmi min alkitabi was sunna, kwa ilmu, muongoze kwa ilmu kutoka katika Qur'ani na Sunna, wa kauli sahaba, na maneno ya masahaba, wa kauli aimmati almuslimin, na maneno ya waimamu wa Waislamu. Ikiwa nataka rashad, ikiwa nataka njia ya haki, muelezee, mbainishie masala hayo, na njia ya haki ni hii, njia nyingine ni ya batil. Huyu anataka haki, anataka kujua haki.
Lakini kumbe mtu hataki haki, anataka mijadala, huyo wachana naye. Idhan faarshiduhu biarshadi ma yakunu min albayan bililmi min alkitabi wassunna wa qawli sahaba, mbainishie na mwelekeze kwa ilmu kutoka katika Qur'ani na Sunna na maneno ya masahaba, wa qawli a'immati almuslimin, na maneno ya maimamu wa Waislamu. Hadha huwa alilmu. Alilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahaba, laysa bil'irfani. Ma alilmu nasbuka lilkhilafi safahatan baina ar-rasuli wa baina qawli faqihi. Wa in kana yuridu munadharataka wa mujadalataka fahadha alladhi kariha laka alulamau wahdharhu ala dinik. Ikiwa huyu mtu anataka mjadala, kukujadili, fahadha alladhi kariha laka alulamau, haya ndiyo ambayo, hili ndiyo ambalo maulama wamelichukia kwako, kujadiliana na watu. Fahdharuhu au wahdharuhu ala dinik, litahadhari hilo kwa dini yako. Umeelewa eh? Kwa hiyo tumesoma huko nyuma kuacha mijadala na watu wa bid'a, la tujadilu ahla al-ahwa wala tujalisuhum, msijadiliane na watu wa bid'a, msikae nao. Kwa hiyo yoyote ukimwona analeta mjadala, anakuuliza masala alafu anakujadili, wachana naye mtu huyo. Kuna kijana mmoja ni mwanafunzi wetu, alisoma kule Markaz Tauhid, tulimfundisha, Mtanzania fulani. Sasa akapata nafasi ya kwenda Yaman, Sasa kule kule Yaman akawa ananiuliza maswali, sijui kama anajidadili. Nilifanya radi kwa Barahiani kuhusu jambo lile la an-nikahu al-famawi au al-jima'u al-famawi. Mnaelewa al-jima'u al-famawi eh? Kama mwelewi basi. Nikamfanyia radi Barahiani kwa aqwal za maulama kibaru ulama al-umma, Sheikh Al-Albani, Sheikh Bin Baz, Sheikh Al-Uthaymeen, kumradi Barahiani kwa maneno yake ya upotofu ya kujuzisha aljima'u al-famawi. Yule kijana baada ya kama wiki mbili naona aniuliza maswali, nini hukumu ya swala kadha kadha, hii aljima'u al-famawi hukumu yake ni nini? Nikamjibu. Sasa naona aniletea sasa mambo mengine, mbona hivi, si mbona hivi, namwambia wewe wafanya mujadala au waniuliza? Mimi nafanya mujadala na kujadili wewe. Ala pap, yaitwa nini ile kufutwa, yaitwa nini ile kublock? Nikamblock pap wa bas. Hakadha yambaghi. Hii ndio vinavyotakiwa. Mimi nimetoa kauli za maulama, kibaru ulama il umma, wewe unaniletea mbona kadha, mbona huyu amesema kadha. Bas pale pale block wa bas. Qala fa in qala da'ahum yatakallamuna bil batil wa naskutu anhum, akisema wawache wazungumze mambo ya batil na tuwanyamazie, wanaskutu anhum, tuwanyamazie. Qila lahu, ataambiwa sukutuka anhum wa hijratuka lima takallamu bihi ashaddu alaihim min munadharatika lahum, ile kuwanyamazia na kuwagura kwa hayo wanaoyasema, hili ni kubwa zaidi kuliko kuwajadili. Sukutuka anhum wa hijratuka lima takallamu bihi ashaddu alaihim min munadharatika lahum, ile kuwanyamazia na kuwagura hayo wanaoyasema, haya ni makubwa zaidi, haya ni makali zaidi kuliko kuwajadili. Kadha qala man taqaddama min as-salafi as-salih min ulamai al-muslimin, hivi ndivyo walivyosema wale waliotangulia katika watu wema waliopita katika maulamaa wa Waislamu. Kwa tunatakiwa tufuate maneno yao hawa as-salafu salih, wao wanauelewa zaidi kuliko sisi. Wajibu wetu ni kufuata manhaji yao Na kufuata maneno yao na kufuata vitendo vyao hivyo. Qala Abdullah al-Busri rahimahullah, laysa sunnatu indana an tarudda ala ahli al-ahwa, walakin as-sunnatu indana alla tukallima ahadan minhum. Si sunna kwetu sisi kuwarudi watu wa bid'a, lakini sunna kwetu ni kutozungumza na yoyote katika wao. Walakinna sunnata indana alla tukallima ahadan minhum, sunna kwetu ni usizungumze na yoyote katika watu wa bid'a. Qala al-Haytham ibn Jamil rahimahullah, qultu li Malik ibn Anas, ya Aba Abdillah, الرجل يكون عالما بالسنة أيجادل عنها؟ قال لا، ولكن يخبر بالسنة فإن قبلت منه وإلا سكت. أسمع الرجل يكون عالما بالسنة، mtu anakuwa ni mjuzi wa sunna. Ayujadalu anha, je anafanyiwa mujadali kwa sunna? Qala la, akasema hapana. Walakin yukhbaru bisunna, lakini anaelezewa sunna. Fa in qubilat minhu, ikikubaliwa kwake sunna hiyo vizuri, wa illa, vinginevyo basi sakat, mtu anyamaze asimjadili. Qala al-Abbas ibn Ghalib al-Warraq rahimahullah, qultu li Ahmad ibn Hanbal, ya Aba Abdillah, akunu fil majlis laysa fihi man ya'rifu as-sunnata ghayri فيتكلم متكلم مبتدع أرد عليه؟ قال لا تنصب نفسك لهذا، أخبر بالسنة ولا تخاصم. فأعدت عليه القول فقال ما أراك إلا مخاصما. العباس ابن غالب الوراق رحمه الله سمعني لمwambie Imam Ahmad, يا أبا عبد الله، أكون في المجلس ليس فيه من يعرف السنة غيري, ninakuwa katika majlis ya watu, hakuna katika majlisi hiyo anayejua sunna isipokuwa mimi. Mimi peke yangu ndiye ninajua sunna, wengine wote hawajui. Fayatakallamu mutakallimun mubtadi'un, halafu akazungumza mwenye kuzungumza ambaye ni mzushi. Pale pale kuna mzushi akawa anazungumza, aruddu alayhi, je ni mrudi? Qala la tansib nafsaka lihadha, usisimamishe nafsi yako kwa huyu. Akhbir bisunna wala tukhasim, elezea sunna usifanye mukhasama. Faa'adtu alayhi alqawla, nikamrudishia tena maneno hayo. Faqala ma araka illa mukhasima, sikuoni wewe isipokuwa nawe unafanya khisam, unafanya mukhasama, kama unanijadili kwa maneno yako hayo. Kwa hiyo usifanye mujadala na mtu wa bid'a, hata kama atasema yeye anajifana anajua sana, lakini mnyamazie, usifanye mujadala naye katika majlis yoyote. Kama alivyosema huko nyuma, sukutuka anhum wa hijratuka lima takallamu bihi ashaddu alayhim min munadharatika lahum. Qala Hisham ibn Hassan rahimahullah, jaa rajulun ila al-Hasan al-Basri faqal ya Aba Sa'id ta'ala hatta ukhasimaka fi ad-din. Ya Aba Sa'id ta'ala, njoo, hatta ukhasimaka fi ad-din, ili nikufanyie mjadala katika dini. Faqala al-Hasan al-Basri, amma ana faqad absartu dini, ama mimi nimeshaijua dini yangu. Fa in kunta adlalta dinaka faltamisuhu, ukiwa wewe umeipoteza dini yako basi itafute dini yako. Mimi sitaki mujadala, nimeshaijua dini yangu. Amma ana faqad absartu dini, ama mimi nimeshaijua dini yangu. Fa in kunta adlalta dinaka faltamishu, ikiwa wewe umeipoteza dini yako itafute dini yako uisome uijue, lakini usifanye mujadala na mimi katika masala ya dini. Tahqiru ahli albid'a wa adamu ta'dhimihim. Tahqiru ahli albid'a wa adamu ta'dhimihim, kuwadharau Kuwadharau watu wa bid'a na kutowaadhimisha. Inatakiwa kuwadharau watu wa bid'a bila kuwaadhimisha na kuwatukuza. Qala al-Fudhail ibn Iyad rahimahullah, man 'azzama sahiba bid'a faqad a'ana ala hadmi al-islam, mwenye kumwadhimisha mtu wa bid'a huyu amesaidia kuvunjwa Uislamu. Man 'azzama sahiba bid'a faqad a'ana ala hadmi al-islam, mwenye kumwadhimisha mtu wa bid'a huyu amesaidia kuvunjwa Uislamu. Mtu wa bid'a utamwadhimisha vipi? Kwa mfano aingie hapa mtu wa bid'a, mimi nisimame, tafadhali njoo ufundishe hapa. Atafundisha nini manhaji ya sunna? Mtu wa bid'a atakuja kusoma nini hapa huyu mtu wa bid'a? Hakuna cha kumwadhimisha. Man azzama sahiba bid'a faqad aana ala hadmi alislam, wa man tabassama fi wajhi mubtadi'in faqad istakhaffa bima anzala Allahu azza wa jalla ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kutabasamu katika uso wa mzushi huyu amedharau aliyoyateremsha Allah kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man tabassama fi wajhi mubtadi' faqad istakhaffa bima anzala Allahu azza wa jalla ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kutabasamu katika uso wa mzushi huyu amedharau yaliyoteremshwa au aliyoteremsha Allah azza wa jalla kwa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haitakiwi hata kutabasamu katika uso wa mubtadi kuonesha kwamba umefurahika kukutana naye au kumuona. Haitakiwi mtu mzushi yeye wafurahika kumuona au kukutana naye. Hakuna kufurahika. Ukikutana naye unakuwa kama simba. Kama bahati mbaya umekutana naye kwa ghafla, manake yatakiwa akija yule wewe unapita njia nyingine mzushi. Lakini kwa bahati mbaya mmekutana, uso uwe kama simba. Kidha. Unaona? Hakuna kumfanyia nani. Waman zawwaja karimatahu min mubtadi'in faqad qata'a rahimaha. Waman zawwaja karimatahu, mwenye kumuozesha ukhti yake au binti yake akamuozesha mzushi, huyu ameshakata kizazi chake. Faqad qata'a rahimaha, ameshakata kizazi chake. Ni kwamba huyu binti atakwenda kuwa mzushi. Waman zawwaja karimatahu min mubtadi'in faqad qata'a rahimaha, mwenye kumuozesha karima wake, binti yake, ukhti yake, akamuozesha mzushi, huyu ameshakata kizazi chake, amekata kizazi cha huyu ukhti, sababu huyu ukhti lazima atakwenda kubadilishwa na mzushi. Mtu akiwa na binti yake, ukhti yake ni wa sunna, asikubali kuolewa na mzushi binti yake huyo au ukhti yake huyo. Moja kwa moja mzushi atakuwa mzushi tu huyu binti au ukhti, moja kwa moja, bila shaka, bila shaka huyu ukhti atakuwa mzushi. Waman tabi'a janazata mubtadi'in lam yazal fi sakhti llahi hatta yarji, mwenye kufuatisha jeneza la mzushi anaendelea kuwa katika machukivu ya Allah mpaka atakaporejea. Waman tabi'a janazata mubtadi'in lam yazal fi sakhati llahi hatta yarji, mwenye kufuata jeneza la mzushi ataendelea kuwa katika machukivu ya Allah na chuki za Allah hatta yarji, mpaka arudi. Kwa haitakii pia kwenda katika jeneza la mzushi. Kuna mmoja mmemsahau jina lake, katika maulamaa hawa wa sunna wa zamani, alionekana akihudhuria katika sala ya jeneza mzushi, sala la jeneza ambaye huyo maiti ni mzushi. Akaonekana, mbona yule asalia amsalia yule mzushi, wakati haitakii kumsalia mzushi. Mzushi asaliwi na wenzake wazushi, hasaliwi na watu wa sunna. Hasa akaonekana yule amsalia. Baada ya kumaliza akaitwa, bwana wewe, tumekuona jana ukamswalia mzushi fulani maarufu kwa uzushi, wewe umehudhuria umekwenda kumswalia. Asema nyinyi hamjui nyinyi vile nilivyomswalia, ile dua niliyoiomba nyinyi hamjui nimeomba nini, hamjui nimemwombea nini yule mzushi.
Nimemwomba Allah mkandamize yule mwadhibu na nini na nini. Ndio nilivyokwenda nikamswalia, dua yake ilikuwa ni hiyo, nimemwomba Allah amwadhibu mzushi huyu kwa uzushi aliokuwa akiufanya. Umefahamu? Naam. Waqala aidan Al-Fudhail ibn Iyad, akulu ma'a yahudiyin wa nasraniyin wala akulu ma'a mubtadi'. Mimi nakula pamoja na Myahudi na Mkristo, lakini sili pamoja na mzushi. Akulu ma'a yahudiyin wa nasraniyin wala akulu ma'a mubtadi'in. Mimi nakula pamoja na Myahudi na Nasrani, Nasara, Mkristo, sili pamoja na mzushi. Kuonesha kwamba hata kula naye mtu hatakii kwamba yuko meza moja, sinia moja anakula na mtu mzushi, asile naye. Kama umealikwa, umekwenda kwenye walima wa harusi wa nini, umekaa na mzushi, tafuta mahali pengine ukale, usikae naye yule. Ukikaa naye tayari ni tuhuma, unatuhumiwa. Unaelewa? Unatuhumiwa, mbona wewe ulikaa naye wewe? Ni katika wao nini wewe? Sawa sawa. Qala Ibrahim bin Maisara rahimahullah, man waqqara sahiba bid'a faqad aana ala hadmi alislam. Mwenye kumuheshimu mtu wa bid'a, huyu amesaidia katika kuvunjwa Uislamu. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, kullu man haddatha bi ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kana mubtadi'an yujlasu ilayhi la wala karama wala nu'mata ainin. Kullu man haddatha bi ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kila anayetoa na kufundisha hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kana mubtadi'an, na akawa ni mzushi, yujlasu ilayhi, anakaliwa na kusikilizwa, yani watu wanakaa kwake na kumsikiliza hadithi hizo anazozitoa. La, hapana, watu wasikae kwa mzushi huyo hata kama anafundisha hadithi. Wala karama wala nu'mata ainin, yani wala in'ama liainika, wala kuneemesha macho yako pia, usikae kwa mzushi huyo hata kama anafundisha hadithi. Qala al-Fudhail ibn Iyad rahimahullah, idha ra'aytu rajulan min ahli al-bid'a faka'annama ra'aytu rajulan min al-munafiqin. Nikimuona mtu katika watu wa bid'a ni kama niliona mtu katika wanafiki. Idha ra'aytu rajulan min ahli al-bid'a faka'annama ra'aytu rajulan min al-munafiqin, ni kama niliona mmoja katika wanafiki. Hakadha salaf, jinsi walivyokuwa wakiwazingatia hawa watu wa bid'a. Sisi tunaona bid'a ni mambo madogo madogo tu, tofauti ndogo ndogo tu, Waislamu wanatofautiana kwa mambo madogo madogo. Si mambo madogo haya, sio mambo madogo. Idha raaitu rajulan min ahli albid'a fakaannama raaitu rajulan min almunafiqin, sio jambo dogo hilo la bid'a. Adamu likhtirari bi ahli alahwa'i wal bid'a wa in haddathu bihadithi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa in ajadu al-khataba wa shaqshaqata al-kalam wala bibariqi al-asma. Kutoghurika na watu wa bid'a hata wakileta hadithi, hata wakitoa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in ajadu al-khataba, hata wakiweza khataba kutoa khutba, wa shaqshaqata al-kalam, na maneno yale mazuri, wala bibariqi al-asma, wala kwa majina mazuri. Msighurike na hayo, msighurike na maneno yao mazuri, msighurike na majina yao mazuri. Adamu likhtirari bi ahli al-ahwa'i wal bid'a wa in haddathu bi hadithi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa in ajadu al-khataba, hata kama wanaweza khataba kutoa khutba, wa shaqshaqata al-kalam wala bibariqi al-asma, wala msighurike pia na majina yale mazuri. Qala Ismail ibn Ishaq as-Sarraj rahimahullah, qala li Ahmad ibn Hanbal yawman yublighuni anna al-Haritha yani al-Muhasibi yukthiru al-kauna indaka, imenifikia kwamba al-Harith yani al-Muhasibi anakithirisha kuwa kwako, anakuja kwako sana. Falau ahdhartahu manzilaka wa ajlastani min haythu la yarani, lau ungemhudhurisha katika nyumba yako halafu ukaniweka mimi mahali ambapo hata niona, fa asma'u kalamahu, nikasikiliza maneno yake huyo Al-Harith Al-Muhasibi. Faqultu, nikasema as-sam'a wat-ta'a laka ya Aba Abdillah, as-sam'a wat-ta'ata laka ya Aba Abdillah, na kusikiliza na kutii wewe ya Aba Abdillah, mtafanya hivyo. Wasarrani hadha al-ibtida'u min Abi Abdillah, ikanifurahisha umwanzo huu wa Abi Abdillah. Faqasadtu al-Haritha wa sa'altuhu an yahdurana tilka al-layla, nikamkusudia huyo al-Harith al-Muhasibi nikamuomba ahudhurie kwetu usiku huo. Faqultu watasalu ashabaka an yahdhuru ma'ak, nikamwambia pia nawaomba wenzako wahudhurie na wewe, waje na wewe usiku huo kwangu. Faqala ya Ismailu fihim kathra, ewe Ismail, kuna wengi, wafuasi wangu ni wengi. Fala taziduhum ala alkusbi wattamri, usiwazidishie chakula na tende. Wa akthir minhuma mastata'ta, kithirisha katika hayo mawili unaloweza, kithirisha unavyoweza. Fafa'altu ma amarana bihi, nikafanya hivyo alivyoniamrisha. Wansaraftu ila Abi Abdillah fa akhbartuhu, nikaenda kwa Abi Abdillah alimamu Ahmad nikamuelezea. Fahadhara ba'da al-maghrib, akaja kwangu baada al-maghrib. Wasaida ghurfatan fi dar, akapanda chumba kilicho katika nyumba. Fajtahada fi wildihi ila an faragh, akajitahidi katika uradi wake mpaka alipomaliza. Wa hadhara al-Harith wa ashabuhu, akaja huyo al-Harith al-Muhasibi na wafuasi wake. Faakalu wakala thumma qamu li salati al-atama, kisha wakasimama kwa ajili ya salati al-isha. Walam yusallu ba'daha, na hawakusali baada ya sala hiyo, hawakusali baada ya salati al-isha. Waqa'adu baina yaday al-Harith, wakakaa mbele ya huyo al-Harith al-Muhasibi. Wa hum sukutun la yantiqu wahidun minhum, na hali wao wamenyamaza, hakuna yoyote katika hao anaozungumza. La yantiqu wahidun minhum, hazungumzi yoyote katika hao, illa qaribin min nisfi al-layl, isipokuwa karibu na nusu ya usiku. Fabtada wahidun minhum, akaanza mmoja katika hao. Wasaala al-Haritha an mas'ala, akamuuliza huyo al-Harith al-Muhasibi mas'ala fulan. Fa akhadha fil kalam, akawa anazungumza, akaanza kuzungumza huyo al-Harith al-Muhasibi. Wa ashabuhu yastami'un, na wale wafuasi wake wanasikiliza. Wakaanna ala ruusihim at-tayr, kama kwamba katika vichwa vyao kuna ndege, jinsi walivyotulia, jinsi walivyotulia. Fakaanna ala ruusihim at-tayr, kama kwamba juu ya vichwa vyao kuna ndege wametua. Faminhum man yabki wa minhum man yaz'aqu wa huwa fi kalamihi, kuna katika wao anaelia kwa sababu ya maneno ya huyo almuhasibi. Faminhum man yabki wa minhum man yaz'aqu, kuna katika hao anaolia, kuna katika hao anayehuzunika. Wa huwa fi kalamihi, na huyu almuhasibi anaendelea na maneno yake. Fasaidtu alghurfa liata'arrafa hala Abi Abdillah, asema nikapanda katika chumba ili nijue hali ya Abi Abdillah alimamu Ahmad yuko vipi. Fawajadtuhu qad baka hatta ghushiya alayhi, nikampata amelia naye mpaka akazimia. Fansaraftu ilayhim, nikaondoka kwa hao. Walam tazal tilka haluhum hatta asbahu, hakuacha kuendelea hali yao hiyo mpaka wakafika asubuhi. Faqamu, wakasimama, watafarraku, wakafarikiana.
Fasaidtu ila Abi Abdillah, nikapanda katika chumba cha Abi Abdillah alimamu Ahmad, wa huwa mutaghayyiru lhal, na hali yake imebadilika. Fakultu, nikamwambia, kaifa raaita haulai ya Aba Abdillah, umewaona vipi hawa ya Aba Abdillah? Faqala, akasema alimamu Ahmad, ma a'lamu anni raaitu mithla haulai alqaum, sijui kwamba mimi nimeona mfano wa watu hawa. Wala sami'tu fi ilmi alhaqa'iq mithla kalami hadha arrajul, wala sijasikia katika ilmu ya uhalisia mfano wa maneno ya mtu huyu almuhasibi. Wa ala ma wasafta min ahwalihim fa inni la ara laka suhbatahum thumma qama wa kharaj. Na kwa haya ambayo wasaftu min halihim, nimesifu katika hali zao, fa inni la ara laka suhbatahum, mimi sioni wewe kusuhubiana nao hawa, usisuhubiane nao kwa masala haya, kwa maneno haya aliyoyasema huyu Alharith Almuhasibi. Thumma qama wa kharaja, kisha akasimama akatoka Alimamu Ahmad, akamtahadharisha kukaa na huyu Alharith Almuhasibi Almu'tazili, na huyu ni katika ashabul kalam, watu wa falsafa. Akamkataza kukaa na mtu huyu na kukaa pia na wafuasi wake. Waqala aidan alimamu Ahmad rahimahullah, la yaghurraka khushu'uhu walinuhu, usikughuru unyenyekeo wake na ulaini wake. La yaghurraka khushu'uhu walinuhu, usikughuru wewe na kukudanganya ule unyenyekevu wake na ulainifu wake huyu Alharith Almuhasibi. La taghtarra bitankisi ra'sihi, usikughuru wewe kuinamisha kichwa chake, kwamba anainamisha kichwa chake kama kwamba ana khushu' na khudhu. La taghtarra bitankisi ra'sihi, usikughuru kwa kuinamisha kichwa chake. Fa innahu rajulu su, kwani huyu ni mtu mwovu. Yani Alharith Almuhasibi, ni mtu mwovu huyu. La tukallimuhu la karamata lahu, usizungumze naye. La karamata lahu, hakuna karama kwake. Kullu man haddatha bihadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kana mubtadi'an tajlisu ilayhi, kila anayezungumza hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na akawa ni mzushi, wewe unakaa naye? La, usikae naye. Wala karama wala nu'ma ainin. Alkaunu qala wahidu alakwan walistikana alkhudhu, pale mwanzo aliposema yukthiru alkauna indaka, alkaun wahidu alakwan walistikana alkhudhu. Alistikana imetajwa wapi? Haijatajwa istikana. Alkusb, alkusb pale alipomwambia kwamba fala taziduhum ala alkusbi watamri. Alkusbi qala usaratu duhni, usaratu duhni, yani ni juisi ya duhun. Duhun ni baadhi ya matunda eh? Duhun ni kuna baadhi ya matunda yanaitwa duhun. Kwa hiyo yale usara yake, ile juisi yake ndio fala taziduhum ala alkusbi watamri. Alghurfa alulya, chumba kile cha juu. Alatama ni alisha. Azzaq asiyah, asiyah. Minhum man yabki wa minhum man yaz'aqu ay yasihu, kuna katika wao anaelia, kuna katika wao anayepiga makelele kwa maneno ya huyo Alharith Almuhasibi.